Ansa jibu swali yangu.
Mi sijui L ni nani.
Na mbona umemsave hapa L?
Ah, sijui L ni nani.
Mimi umeniuliza Tyson.
Sijui L ni nani.
Tyson nikakwambia ni neighbor.
Eh? Mi sijui L ni nani.
Na ananijulia tu hali tu.
Mi sijui L ni nani. Na wewe pia kwa hiyo Tyson alikuwa best yako ama ni?
Ni best yangu na ni neighbor.
Ona huyu L mi sijui.
Mimi
Deno, Deno, Deno.
Ni kama umempea mimba, si ndio?
Eh?
Ni kama umepeana mimba.
Si mimi. Mimba gani tena?
Mimba ni ya nani? Ah ah.
Ah, mimba gani na mimi?
Una explain mbona
Ah ah.
Kama eh?
kwambie aseme anakwanga jealous na bibi yako.
Eh. Ah, hapana jo. We babe si believe vitu kaa hizi.
Mimba ni ya nani?
Ah, hizi ni ma bullshit hizi eh.
Ah ah, mimba ni ya nani?
Hizi ni ma bullshit, ona.
Just tell me.
Isifanye tu.
Just leave me alone.
Eh, babe. Hivyo ndio unaweza nifanyia
Who is L? L ni nani?
Si nimekwambia sijui. Mimi sijui.
L ni nani?
Sijui.
Nimekaa tu kwa nyumba kama mimi mtu mjinga.
Sasa mimi ndio unanipiga kofi hivyo.
Sasa anasema ako na mimba yako.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Mama baby, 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 Nando nyanduse, I think guys this is couple. Wanakaa wanandoa but acha tujaribu tu sawa. Kujaribu tunajaribu tu. Najua pia tukwangi sure.
Nini?
Awendo. Sasa hapo hivyo awendo na siki
Excuse? Ni ajeni?
Fiti.
Mko poa?
Tuko fiti.
Mi naitwa Thompson.
Aha.
I'm a content creator.
Yeah.
Na nilikuwa hapa hivi, kuna usaidizi nilikuwa nataka kidogo tu. Nilikuwa naulizia, unajua nimetumwa hapa na serikali at least tutafute watu watuambie mambo na venye area zao iko development ya kwao venye kuko.
Mm.
Yeah, so tuko hapa hivi kuangalia watu tusikie at least development za huku. Serikali inafanya kazi ama haifanyi according to you.
Mm.
Unajua wametutuma jua wanajua election iko karibu kufanya. So kuna ile kitu inaitwanga polling.
Ndio.
So wametutuma hapa tukuje kwa ground tuangalie watu then tuongee nao, wakitujibu vizuri then tuwazawadi ka kitu.
Sure.
Yeah, sijui kama mnaweza kuwa na haraka maybe ama nichukue one of your time.
Ah, tuko tunaenda hapa, tuko tunaenda tu hapa hivi
Letu kwa lakini ndio tu hapa hivi kwa center hapa tu.
kwa duka.
Oh, okay.
Kwa shop.
But si tunaweza ongea maybe ikienda sana dakika 5.
Haina mambo.
Okay, haina shida.
Ni sawa sawa. Alafu ukiangalia tuko kwa kamera. So unajua hii kamera kuna watu wanakuona saa hii. Wanataka kusikia maoni unatoa ni gani.
Okay.
Mhm.
Nyinyi ni wanandoa kwanza?
Eh.
Yeah.
Nyinyi wanandoa?
Eh.
Yeah, bana tunachekia ka wife kamebeba bana.
Okay. Kujeni tusimame hapa.
Julius anakaa.
Nikisikia we ni mwanandoa sasa niko sawa. Kuja tusimame hapa. Mkubwa hapa tuko aje? Turudi hivi. Ananiambia tusonge hivi, so kuja hii side wewe. Wewe songa hivi.
Ah.
Hapo? Hapo? Hapo iko sawa? Oh, wanasema kofia juu kuoni uso.
Hapo?
Haya. Umesema hamuna shida kurekodiwa.
Ah, kuna shida as long as ni kitu legit.
Hatuna shida.
That is something legit.
Ah.
Hizi ni vitu legit. Acha nikuwekee hii ndio at least tukiongea basi tunasikizana vizuri, si ndio?
As long as ni kitu
Sawa, haina shida.
Yeah. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Vincent Oduor Mjaluo.
Aha. Aha. Vincent Oduor.
Mjaluo kutoka Siaya Alego.
Kutoka pande gani? Kisumu? Ah, Alego gani?
Eh.
Alego ni kubwa.
Alego Kaugage.
Ah, this is my brother.
Eh.
Okay.
This is my brother actually.
Mimi ni wa hapo hapo Kaugage.
Walai.
Exactly.
Ah. Ukai kukaa huko.
Kwa nini?
Ukai. Ukai.
Mimi natoka hapo Alego Kaugagi.
Eh.
Actually that place hii hapo ndio nililelewa nikasomea huko.
Oh, si mahomie, eh.
Exactly. Hii shule inakuanga hapa inaitwanga aje? This kuna
Nakwaga nakwaga na nini?
the primary yenye iko hapa hivi kubwa sana.
Kuna Raimo Sidok, kuna Sidok, kuna hii nini inaitwagaje?
Ehe.
Kuna Mahero, kuna Mahero.
I think is it that Mahero? Mahero. That was my primary school.
Eh, sure.
Exactly.
Sasa hapo si hata mimi nimepitia tu hiyo Raima tu.
Po umesomea hapo?
Eh.
Naona venye watu wanapatana.
Maybe ulikuwa sasa wewe ulikuwa year?
Although ilikuwa kitambo primary.
Eh, eh.
I think 2019 to 2010 huko 2012 na huko ndio nilikuwa huko ma primary.
2010 eh? Oh. Sasa mimi nimeni 2015.
2015 ndio umemaliza.
Eh, maliza hivyo eh.
Ah, that's good by the way.
Ingine ni mtaa. Ni poa kujuana by the way, unajua Nairobi ni kubwa.
Unajua Nairobi, unaona Nairobi ni kubwa.
Nairobi ni kubwa, hapo nako.
Nairobi ni kubwa.
Okay.
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mercy Nyambura.
Ah, Mercy Nyambura.
Eh, eh.
From Kiambu ama from wapi?
From Murang'a.
Murang'a na wapi?
Murang'a Kangema.
Kangema.
Eh.
Najua mali inaitwa Kangema ni kama umetoka unapita Sagana ama watu.
Hapana, huko ni hiyo hizo ni pande za Kirinyaga.
Oh,
Huko Sagana ni pande za Kirinyaga.
okay. But Kangema is another side.
Eh.
Ile mlima ukiwa nini unaionea na huko.
Mm. Eh.
That place pia nimetembea tembea.
Eh, wakawa umetembea.
Mimi Kenya nimetembea.
Mm.
Murang'a mali inaitwa Kafuta.
Unakaa umetembea jo.
Unajua Kafuta?
Ah, hapo sipajui.
Unajua Maragua?
Eh, Maragua huko.
Huko huko najulikana vibaya sana.
Oh, huko ndo sasa huko ndo nimetoka na huko.
Unajua mali inajiita Kabati? Ni Kabati inajiita Kafati, nyinyi mnaita Kafati.
Eh, Kafati. Kafati, eh.
Huko napajua.
Fati, eh.
You see?
Mbona kaona ni hizi maeria sana.
Eh,
But kitu
Eh?
Kafati na huko.
imenichanganya
Mhm.
Ah,
umesema from Murang'a, from Siaya.
Mm.
from Siaya, eh.
Murang'a na Siaya sio hapa.
Eh, ni tofauti.
Si ndio?
How did you meet? Mlipatana aje?
Tulijuana tu huku Nairobi.
Okay.
Eh.
Tu Nairobi tu venye things do happen tu.
Eh.
Aha.
Naelewa tu mambo mambo.
Mm.
Kuinteract.
Tulijuana tu huku Nairobi.
Actually mi mama
Eh.
unajua mi nauza by the mi ni dealing na maluku eh, na pia
Oh, tuondokee hii gari. Tuondokee hiyo gari.
hizi vitu za madem kama hata hizi dera pia yenye amevaa bado mi hufanyaga hizo shughuli eh, madera hizi maluku za maboy hizi matopa eh, hizo
Aha. Okay. Ah, unauza madera. Okay. Unaweza rudi tu pa.
maraba kila kitu tu maluku. Ili happen tu alikuja tu pia alipitia pitia tu kubuy eh.
Kununua.
Hata si kubuy, ku window shop uski eh, kufanya ka
Okay. Aha. Wewe kwa harakati usiniambie ulichukua customer. Uliamua customer asikuwe customer.
window shop akaniambia kuna ka nini fulani hapo hivi ilimbamba ka top eh, akasema naweza irudia baadaye.
Eh. Aha. Okay.
Ndio karudia baadaye venye alipromise hapo hapo tu yala kari kupita kupita pita hivi na sasa nimezoea kumuona hapo
Mm.
Okay.
eh, hapo ndo tukaanza kujuana, ma stories zika happen mpaka penye tumefikia hapa.
And the rest are history.
Mm.
Eh, the rest are history.
Ni namba alikupea ama ulichukua namba after alituma kwa M-Pesa? Venye alilipa
Actually hivyo mimi nitumia M-Pesa venye nilipa nayo.
ulisema utamuomba namba.
Ah, sitaomba.
Okay.
Eh, hapo ndo tukaanza pia maconvo eh,
Ehe. Aha. Ni miaka ngapi sasa kwa ndoa yenu?
5.
5 years.
Eh.
Ah, ni naona uko expected.
Mm.
Mko na mtoto mwingine ama ni huyo tu?
Ah, ni huyu tu wa kwanza.
Ah, how do you feel having becoming a new mother in town?
Good. I feel good.
Uh-huh.
Mm.
Do you feel like this future, this marriage, una feel hii marriage mtafika mbali?
Kwa marriage, iko sawa, sina issues, iko sawa.
Mkinafika mbali.
Itafika tu far.
Unaiona in 10 years, in 10 years mko utakuwa wapi?
Tuna future
Tutakuwa tu hapo.
Hapo wapi?
Tutakuwa tu hapo as long as hakuna nini cheatings.
bado tuko tutakuwa tuna touch.
Itaenda mbali kama hakuna cheatings, bla bla bla.
Okay.
Itafika mbali.
What is your dream? Unatamani kuwa na wakidi wangapi?
Mimi kwa saa hii
Kuna wale wanataka wawili wafunge, kuna wale wanataka watano, kuna wale especially sisi as Luo, kuzaa ni kitu wewe ifungiwi.
Walai, hiyo nayo ni true.
Kuzaa ni kitu wewe ifungiwi.
Tuko na hiyo hii sijui ni mababu tu, sijui watu wa mababu.
Unajua that is our culture.
Our culture, eh.
That is our culture. Kuzaa hufai kufungia.
Hiyo ni culture yetu. Hiyo culture hata
Una plan kuwa na watoto wangapi?
Juu sasa hivi venye economy pia kamekaza. Ah, mimi nikipata tu hata wawili hivi tukudu better. As long as nipate boy na dem. Sasa bahati mbaya happen tu
Umepata dem dem.
Dem dem. Sasa hapo hivyo ndio Tafute kilayo, wewe unaelewa pia.
Itabidi utafutilie boy tena. Then dem akuje. Then tena mtafutilie.
So actually mimi kitu na plan maybe watu wawili juu pia kuna kiburden yenye pia huwezi penda kubeba.
Tena situation ya saa hii vile iko.
Situation ya saa hii ni noma.
But unajua ni kwa saa hii tu wanasemanga kila kitu iko na kilicho na mwanzo hakikosi mwisho wake.
Mwisho wake.
Si ndio?
Eh.
Najua watu wengi wanalia tio Kasongo uchumi, but Kasongo atakuja naende.
Kasongo naye kamekaza.
Atakuja.
Si ndio hii but lakini si ndio hii 2027 inafika.
Uko sure?
Is either ataenda ama arudi.
Uko sure ataenda?
Is either, I'm not sure, but is either ataenda ama arudi, si ndio?
Hata
Lakini hata kama atarudi, atamaliza hiyo bado miaka 5, then mwingine akuje. Mtoto si bado atagrow.
Bado atagrow.
Yeah,
At that time si maybe uchumi inaweza rudi. Unaona kama uchumi ya Kenya inaweza rudi mali ilikuwa kitambo. Mali tulikuwa tunanunua maybe hata Bob inatumika.
Haiwezi. Haiwezi.
Hapo haiwezi.
Na actually pia every nini, every the more years pia zinasonga, life inakuanga tu watu lazima watete. Life ni ngumu. Hakuna place itairudi nyuma ikue easier.
Life ni rahisi. Hata wakati za Kibaki watu walikuwa wanalia life ni ngumu.
Watu walikuwa wanalia Kabisa.
Si ndio? Hata wakati wa Uhunyo watu walilia life ni ngumu.
Kabisa.
So unajua ni venye tunazidi unajua the more tunaendelea, the more pia technology, the more pia country inaendelea. Ni kama sasa nikuuliza venye ulianza life. Ulianza maybe ulianza ukiwa kwa nyumba maybe ya, I don't know, maybe just example, maybe ulianza kwa nyumba ya 15, Ukatoka kwa 15 ukaenda ya 25, ukatoka kwa 25 ukaenda 3K, si ni kweli?
Nini tu. Kadogo tu.
Ukatoka 3K umeenda 1B ama 5, si ni kweli?
Umeenda 5,
Yeah.
So life inakuwa pia hivyo, ndio economy iko, Si ni kweli?
Economy pia kuanga hivyo.
Ushampeleka nyumbani ama bado mnafichana?
Kwetu. Kwetu.
Eh.
Kwetu tushaenda mara mob. Hadi mom, dad wanamjua, hata walimchambua wakasema she is good.
Hawakusema tia an nyaro nagi to kadwa an okuyo kadwa idala?
Oku igeto hizo nini kolo ko gine gine wa machon ka najuaga kuna venye ni nyingi, lakini sahii generation ina change pia. Intermarriage sahii zinafanyika tu anywhere.
Si lazima tu wana Mluya na Mluya.
Anyhow, Si ndio? Hizo zilikuwa za mababu, lakini sahii vitu zina change actually.
Hizo zilikuwa za kitambo.
But unajua hata mpaka sasa bado kuna watu wanafuatilia kama kwenu.
Kuna watu wenye wako na hizo nini, unaona? Kuna watu bado wana nini, wanafuatilia hizo hizo.
Nikiuliza swali. Kama wewe venye uliambia mam nataka kuelekea Mjaluo. Hakuleta issue?
Hakuleta any issues.
Hakuleta. Actually hata sijui ni kama
As long as unajua mimi kenye na trustingi kwa ndoa ni as long as uko na trust. As long as uko na trust, unamtrust na anani trust. Hiyo ndio the most important thing. Hizo vitu zingine wacha zitajileta zenyewe.
Na actually sasa hizo kitakujua ni mabeliefs tu. Damu yako ni damu yangu, si tuko tu na same.
But wanasemanga damu yangu ni kali, damu ya ule ni kali. Hujaisikia msemo kama hiyo?
Easy.
Kama venye hii scenario tulikuwa na ya Albert. Nilikuwa nasikia watu wakisema, unajua Albert Ojwang? The scenario yenye tumekuwa nayo last, is it last year? Yeah. Hii yenye aliuliwa sijui kwa sela from Homa Bay.
From Homa Bay.
Unamkumbuka?
Eh.
Nilisikia watu wakisema, "Oh, mlicheza na damu mbaya. Damu ya Albert ni kali." Ama hizo ni belief tu watu wana.
Hizo ni maneno.
Hizo tu ni believers.
Hizo ni ma propaganda mingi tu.
Okay.
Ah,
For that 5 years mmekaa kwa ndoa, mshaikosana kwa hii ndoa yenu?
Hapana.
Ni ile tu kenye naweza sema Challenges nayo lazima zikuage, si ndio?
That's true. Sasa ndio unaongea ukweli.
Challenges zikuwa, lakini zile ndogo ndogo tu.
Ni tule
Maybe kama
Kama maybe Mi pia umejua pia ni mtu lazima nikae na maboys boys wangu.
tudogo.
Saa zingine unaweza pata nimetoka kwa hao, nimeenda kutulia na maboys wangu mpaka maybe saa zingine late hours, unaona? Sikiwa kuna hasira zake huwa by then ni ako short temper mbaya. Hasira yake iko juu.
Ala.
Hapo ananiletaga juu hapo.
Ukichelewa kidogo.
Ai, vitu kaa hizo sasa unaona kama ma weekend wewe ni Arsenal, mimi ni Manchester actually.
Timu kubwa.
Mimi ni Manchester. Weekend lazima unajua wewe unaelewa.
Najua Weekend lazima tuende tuone mpira.
Lazima uende kuwatch game na maboys tulia hapo. Maybe mpige ma 1 2 pia.
Maybe yote umeenda kuwatch game ndio mama analeta shida.
Analeta shida.
Kwa nini ulete shida na game?
jo.
Games kitu mbaya.
Na si kuna TV kwa nyumba?
Shida na manini.
But unajua maybe unaweza kuwa na TV na ionyeshi mpira. Hata mimi niko na TV kwangu lakini naenda kuwatch kwa hall.
Hata si ati nini.
Ama hata naenda saa zingine kwa klabu.
Si hata unapata huwezi enjoy ball ukiwa hata solo ukiwa nini.
Kweli. Mpira naye ni tamu mkiwa wengi.
Mkiwa wengi.
Wewe
Je, actually hata yeye hapendi ni yeye anapenda hizo mamovie zao tu hizo ma Nigeria.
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 Hapo hivyo.
Ama maybe mamu kuna venye wewe unashuku bwanako maybe yote ameenda. Juu by the way mpira naye zimeanza kuletwa saa 5 saa 6. Maybe kuna venye unashuku anaweza kuwa ako na mtu mwingine anatake advantage.
Saa hapo lazima. Kwa kushuku siwezi shuku kwa saa hii. Juu lazima kwanza niangalie mienendo yake, ile tabia zake, unaona? Venye anaingia, venye ana react hivyo. Lakini but sometimes kuna saa zingine ananiboingi. Mimi mtu akikuja akiwa mlevi, mimi sipendi.
Ah, kwani anakunywa pombe?
Eh.
Ah, bro, unakunywa pombe in this condition?
Ah, ile tu kiasi tu ile pia tuku wewe unaelewa.
Sipendi.
Sana.
Ushaimwambia hiyo kitu?
Sijai, unajua nikisema nikianza kuongea atasema sijui nini, si pesa yako, ni pesa yangu.
Atasema, "Oh, umeanza kelele." Ala.
Unaona? Sasa hizo vitu ndogo ndogo unaona hazinibambangi saa zingine. That's why unaona yani nakuwa na ile hasira. Juu amekuja akiwa mlevi. Kuacha ameacha chakula, ameacha kila kitu, ametufanyia shopping nini nini. Yeye atakuja akule. Lakini zile makelele za pombe zake anga sijui nini nini nini. Sijui chakula inaonja vibaya, haina chumvi. Unaona? Sasa hizo ndio mimi vitu na zenye na avoiding.
Ushaimwambia, hebu mwambie leo asikie. Mwambie tu bwanangu, mimi wewe unanibo ukifanya hivi.
Hata utashinda ukimrudia mara 10. Utamrudililia leo. Kesho, kesho kutwa. Huyu ni mtu mkubwa.
Lakini pia mimi muelewa.
Mbona umfanyie hivyo bro? Like, unajua wanasemanga kidogo tu wanasemanga a woman time amekasirika akiwa mimba, mtoto pia amekasirika. Hiyo ni msemo wao nasikia wakisema. I don't know if it's true.
I don't know.
Wanasemanga ukikasirika mtoto hachezi.
Ya mtoto Pia amekasirika.
Kweli. Mtoto pia amekasirika. Akiwa na furaha, mtoto pia anafurahia.
Anafurahia.
That's why wanasemanga time bibi yako kuna mimba, jaribu kumhandle with a lot of love.
Sort of love, eh?
Yeye hawezi elewa situation kama hiyo.
Mbona?
Ah, but mimi try, yeah, mama.
Hawezi.
Si acha sasa acha acha kunini.
Hawezi.
Acha nifanye hivi. Acha nikupe, acha nifanye hivi.
Basi mimi
Acha nikupe just one minute. Uambie bibi yako. Kuanzia leo hautairudia. Umconsole tu. Mimi hata sitakuwa hapo. Nataka tu nisonge kando. One minute tu, isiende sana. Only one minute. Niko serious. Ah, that is a serious matter.
Actually. Basi unajua
Lakini mimi kuna mahali pengine unaniboingi juu utakujaji home ukiwa mlevi, alafu unaanza kunipigia kelele, chakula ina chumvi, sijui nini.
Nikuulize babe, sikia. Kwani si watu kunywaga?
Sijakataa, kuna ile kiwango yenye mtu anakunywa.
Ah, unaona? Kitu ina iko.
Lakini yako ni worse.
Sijawahi kuwa arrogant kwako like nini, babe, ni hizo tu hizo vitu za ulevi.
Lakini vitu zingine unafaa kupunguza. Unaona?
Hapo nitajaribu, sina kuambiaga nitajaribu.
Vitu zingine unafaa kupunguza juu kama saa hii.
Yes, yeah.
Angalia condition yangu venye iko. Aya, sasa umeenda kulewa. Aya, na sasa nafaa kwenda hospitali. Nani atanishughulikia? Ni wewe ama ni jirani? Nani atakuwa hapo?
Lakini sina kuambiaga.
Jibu swali yangu, nani atakuwa hapo?
Nakwambianga nitajaribu
Ni wewe ama ni jirani atakuwa hapo?
Si ni mimi obvious. Si ni mimi. Lakini wewe elewa tu. But wacha for assurance, eh.
Mimi nataka tumeka assurance.
For assurance, nitajaribu control tu hizo Situation yako pia naelewa.
Just control yourself. Juu kama saa hii, tuseme saa hii nimetoka, wewe umeenda kulewa.
Naelewa.
Sawa. Na hakuna mtu kwa nyumba. Niko na neighbor. Unaona?
Naelewa.
Kabla by the time nikupigie nikuelezee venye niko, si neighbor ndo atakuwa amenishughulikia. Neighbor ndo atakuwa amenishughulikia.
Hizo ni vitu Hizo ni vitu tunaweza
But mimi nini kwa zangu, jaribu.
manage, unaona? Tunaweza manage.
Just try.
Sawa, sawa.
Try your best.
Nimekusikiza.
One minute imeisha. I hope umesikia kenye bibi yako amekuambia.
Nimekusikiza. Nimemsikiza kabisa kabisa.
Umemsikiza? Na hata mimi nitasisitiza, achana na pombe. Si jaribu kuacha, achana na pombe hadi mheshimu tu, penda mtoto wako.
Kabisa. Hakuna kitu Hakuna kitu nipea hata nini ka mtoi.
Ufanye juu yake. Maybe juu ya mtoto.
Unaona?
Si ni ukweli?
Eh.
Now,
Hakuna kitu mimi pia moral hata nikitoka niende hustle zangu. Ah, nafikiria tu mtoi bana.
Nataka nifanye hivi. Nataka niwapatie 30,000. Hii 30,000 nataka niwapatie mwende mjisaidie nayo. Tumeelewana?
30.
Exactly.
30
Uko serious?
Niko serious.
Kidogo tu, kidogo tu, point yako nikushike. Aya, umesema utatupatia 30,000. Ya nini?
Juu ya kunipea time yenyu, at least tumeongea na nyinyi, mmenisikiza, mmetoa maoni.
Hiyo tu. Hivyo tu.
Exactly.
Hivyo tu.
Exactly.
Na mbona napashuku hapo?
Mashallah, mashallah. Inaweza kuwa poa.
Mimi si kushuku, ni kitu legit. Nataka niwapatie 30,000.
Ah, inaweza kuwa fiti, lakini pia kuna venye tunaishuku shuku.
Ah, mbona ushuku?
Siku hizi.
Unajua ni pale mtu siku hizi watu wanaambiwa never judge.
Unajua hata kitu yenye mjui, sasa hivi venye tunaongea hivi kuna watu wanatuona saa hii. Siwezi, hakuna haja niwadanganye watu wakituwatch. Sawa sawa.
Sasa hiyo nini ule cash ama kwa simu ama
Venye mtadecide kama mnataka cash ama mnataka kwa simu. Nyinyi kuamua. 30 inakuja 15 15.
Okay.
Tumeelewana? Lakini nataka tuhakikishe kitu moja. Juu saa hii ni mandoa za siku hizi nazijua vizuri. Venye bibi anasema sitaki nikupei pesa, bibi yako aanze kulia, aanze kujuta. Sitaki nikupei pesa, bwanako aanze kujuta. Tunaelewana? Namaanisha nini? Maybe saa hivi tunaongea, maybe unajua mimi siwajui, ndio tumejuana hapa. Si ni kweli?
Tumepatana hapa mpaka.
Maybe venye bibi yako ako hivi, maybe uko na mpango wa kando.
Ah, yes, sasa tena aje inakuja aje?
Yaani maybe venye juu bibi yako ako mimba, maybe uko na umetafuta mpango wa kando. The moment nitakupatia hii pesa, niko very sure hautakula na bibi yako. Utaenda kuanza kutafuta nani? Mpango wa kando wako mkule na yeye. Na hiyo si kenye
Ah, wewe sasa unanichoma.
Si kuchoma.
Kama Unajaribu Hizi.
Maybe pia yeye. Acha nikwambie, wanaume wengi wamelea watoto ambao sio wao.
Ah,
Maybe pia yeye anaweza kuwa ako na mwanaume mwingine.
Ah, baby, haiwezi kuwa hivyo. Baby inaweza kuwa hivyo kweli.
Ah, mimi siwezi.
Aish.
Are you loyal?
As long as kuna
Namtrust.
Are you loyal?
as long as kuna trust kwa ndoa.
Walai, cheki, Cheki. Kama kuna mtu namtrust tu na roho yangu yote ni baby girl hapa.
As long as kuna trust kwa ndoa.
Baby girl hapa.
No issues.
Vitu kaa hiyo haiwezi happen jo. Hata ijai kuwa, tujai kuwa na issue kaa hizo.
Situfanye aje? Situfanye aje? Mimi ili niwapei pesa nikiwa na roho yangu ni safi. Ni feel nimepea family mzuri pesa. Siacha ni confirm kama ni mko loyal.
Ai, sasa hizo umeanza kuleta story gani sasa?
Kuconfirm aje sasa ndio hapo ndio sasa ndio nikuelewe.
Hiyo do sasa ilikuwa tena ya kutu
Una confirm nini sasa?
Na confirm
As long as unatupea pesa.
Exactly.
Unaona mimi na huyu. Si umejua tunajuana mimi na yeye.
Ni ukweli Venye unasema ni ukweli, mnajuana lakini mimi siwajui.
Tunajuana tu.
Siko sure.
Sasa hiyo do inakuja na condition.
Hiyo do inakuja na condition ya hivi. Ni kuhakikisha tu nyinyi wote mko loyal. In case tupate huyu ko loyal atukupei pesa, lakini tukipata mko loyal tunawapatia hiyo pesa hapa hapa. Si mambo ati kuja kesho ati tunamalizania hapa.
Na si ati nini? Si chocha.
Si chocha, tunamalizania hapa.
Okay.
Si ati nipe namba.
Guy babe, wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Acha nini na hiyo condition. Acha afanye.
Uko sawa nao?
Acha nini?
So tunafanya
Hiyo do yako hata unafaa kuiwekanga tu hapa saa hii.
Hata si mimi, unaona ule jambo unaona hapo.
Weka tu.
Yeye ndiye ako nayo pesa. Ndio maana nawaambia ni kitu tunamalizana
Alafu ilete hapa saa hii. Saa hii, saa hii story ishe basi.
Ni kitu tunamalizania hapa.
Hii story ishe.
Acha tuone hiyo condition yenye anataka kutuambia.
Hii story ishe.
Kenye tunataka kufanya, Kenye tunataka before alete, before alete, Before alete, kenye tunataka kufanya, tunataka confirm kitu moja.
Alete. Oya, si ulete. Leta hiyo do.
Haendi nje ya ndoa, haendi nje ya ndoa. Hiyo tu.
Kitu yenye haijai happen hata.
Na nitaconfirm hivi.
Mazee sisi Tunaheshimiana.
Nitaconfirm hivi through simu zenu. Unajua simu ndio msemo kweli. Saa hii nikitaka kujua venye wewe mlikuwa mna chat na bwana wako, kama deleting message nitapata.
Yeah.
Exactly. Na mimi hata message naangalia ni kama kuna mtu yoyote umeambia mambo I love you, kama si bibi yako, kama si bwana yako, hiyo tu.
Okay.
Hiyo tu.
Zenyu wawili sitasoma.
Aha.
M-Pesa yenyu siingii.
Babe, sasa uko sawa nayo? Tufanye ama? Jote pia hiyo day na hii Januari hii ati kitati.
I can give a try.
Kitati wala serious.
You can give a try.
I'm serious.
Can we give it a try?
Let's try.
Okay.
Nitolee yako pia password.
Sasa yako wapi? Mimi nakwambia hiyo do ungeleta saa hii, hiyo pesa ikuje.
Nataka nikupatie hiyo pesa, nataka nikupee.
Aya.
Nataka nikupee. Nianze na simu ya nani?
Hiyo pesa ikuje saa hii.
Anza na yeni.
Nianze na ya nani?
Anza tu na ya mama.
Sawa, leta yako. Toa password unipe.
Sasa tunaenda kwa messages ama WhatsApp ama
Ah, hata usiende kwa messages, wewe wewe toa tu password unipe.
We, mpe tu simu.
Sawa, wewe shika ndio hiyo.
Wewe toa tu password unipe. Nikikuuliza swali, umesave bwanako aje kwa hii simu yako?
Vincent.
Vincent. Namba yako ni 07? Vincent, namba yako ni 07?
Yangu. 07 05
0705.
931.
Haya, achia hapo. 93, achia hapo. Oh, ulikuwa umeniambia umemsave aje?
Vincent.
Oh, ni ukweli umeseviwa Vincent.
Sure.
Mbona hujamsave husband?
Sio ndio jina tulijuana nayo?
Sawa. Sawa, nikikuuliza swali. Tyson ni nani? Naona mliongea na yeye kitu saa 7 na 39 za mchana. Who is Tyson?
Tyson ni beshte yangu.
Beshte yako.
Eh.
Unamjua?
Ah, huwa mjui.
Huwa mjui.
Eh.
Tyson. Eh.
Za wasichana sitasoma, nasoma tu za mwanaume. Naona mnaongea sana na Tyson. Ni mwanaume ama mwanamke huyo?
Ni mwanaume.
Okay. Acha niangalie. Kwani mnaongea kuhusu nini?
Story tu za kawaida.
Kama gani?
Ile tu kujuliana hali. Hivyo.
Acha nione hata ndio message yake.
Tyson, unasema umesema Tyson?
Tyson.
Eh. Beba ukamsmi sijaisikia. Sijaiona hata. Tyson hata hapa hivi si umejua best yako Shiro si ndio kujanga hapa hivi. Mimi najua tena Tyson. Bora sijaimjua. Okay. Hizo maybe tutaongelea tukifika kwa nini? Kwa nyumba. Lakini Tyson nile kwani hizo machat ni zile za
As long as si kitu mbaya.
ni macalls ama ni machat?
Ni machat.
As long as si kitu mbaya.
Ah, acha nitulie. Acha nitulie. Naanza kufikiria mbali aje. Na Tyson anatoka hii place tunakaa ama?
Eh, si mbali.
Eh. Ah. Samli.
Kwani umeanza kunishuku?
Pana, sasa umejua venye huu Huu jamaa
Ni jina tu amesoma tu jina Tyson. What else? Hakuna kitu kingine amesema.
Anasema mna sijui ameona machat.
Si ni chat tu za kawaida kujuliana hali. Hadi kujuliana hali pia ni mbaya.
Hebu
Hata hapa sioni by the way akiongea kitu mbaya. Nimejaribu kuperuse peruse.
Oh.
Sioni wakiongea bad thing.
Hebu nione.
Naona tu Naona tu anaongelelea mambo na akimcongratulate mambo na mimba, baby shower, nauliza baby shower una plan when?
Hebu leta.
Anamwambia si unajua wewe ndio best friend, lazima ukue. Wewe anamuuliza kwani your husband hata kasirika? Akamwambia mayazi ananga maneno mingi. So huyu ni mtu akamwambia okay, mtoto anataka gift gani? Bibi yako akamjibu any gift yenye utaleta. Anamwambia mtoto amechoka, acha nilale. Akamwambia okay, good night, tuongee kesho. Akamwambia Monday tunaweza meet? Akamwambia hapana, Monday niko job.
Sasa kumeet kufanya nini sasa tena hiyo? Eh? Babe, sasa kumeet best yako tena mnapatana mna
But hiyo Sioni ikiwa na issue mingi.
Yes, haina issues. Si ni tu hapa tu ni sifa.
But Tyson ni nani? Mbona bwana wako amjui? Niweke tena password. Mbona bwana wako hajui Tyson?
Si ni just my neighbor.
Ndio, hebu shika.
Tunakaa kwa hii plot.
Namna
Umesave bibi yako aje kwa simu yako?
Namsave tu mama.
Namba yako ni 07
719 51.
19 Achia hapo, nimeona amekusave kweli mama. Mama. Mbona mnapenda kusave mabibi hivyo? Mama.
Mama, sasa si ndo Tanzania.
Yeye ndiye anajua.
Sasa si venye na expect hivyo tu. Mama.
Na mama yako sasa utamuita aje?
Mama wangu mwenyewe.
Eh.
Eh. Si pia ni mam, ni mam tu.
Unamsave mama. Yeye unasave mama.
Eh, mam.
Okay.
Sasa ni mama wa kunizalia.
Okay. Nikikuuliza swali, kuna mtu nimeona hapa mmeongea naye anaitwa Elizabeth, ni nani? Naona mliongea naye.
Elizabeth.
Naona mliongea naye saa 9.
Elizabeth ni tu pia ni workmate tu.
Okay.
Eh.
Kuna huyu mwenye umesave na alphabet.
Eh.
Hujamsave hata jina. Umemsave L. Ni nani?
L. L huyo pia ni kwanza, hebu ni dem mama.
Sijui umemsave L.
Ama ako na profile, ameweka profile.
Z, si ndio hii umemsave L. Ndio hii.
Oh, ni nani anaitwa L?
Sijui. Umemsave tu L.
Anaweza kuwa Lawi. Hebu profile yake, unajua saa zingine hizi vitu una saving mbio mbio.
Umemsave tu L. But hii profile naona ni ya dem.
Sio.
Si ndio hii?
Aha.
Umesave ya dem.
Ah, oh. Kupia si ni kibeste tu.
Are you sure?
Beshte mgani?
From back then.
Are you sure?
Eh?
Are you sure?
From Kole.
Are you sure?
Wote tulikuwa naye Kole.
Are you sure?
Si ndio? Wewe ni wa Kole. Tulikuwa macosmate.
Hiyo venye umefikiria hivyo. Acha niangalia hapa la.
Tulikuwa macosmate. Tulikuwa macosmate. Nataka hiyo mimi nilikwambia hiyo 30 ungeweka tu hapa. Yaani,
Na shida. Nimesearch the word niko kutu. Sawa. Najua imeleta message za L.
Kukutu. Eh.
Wewe mwenye unasema sijui Lewi. L ndio hii. L sawa.
Sawa.
Acha tufungue.
How comes? Hebu wacha nione, wacha nione.
Mimi hata mimi sijui. Acha tufungue.
Hebu fanya nikiona.
Acha tufungue ndio hiyo.
Fanya tu nikiona.
Si ndio hiyo?
Ehe.
Niko kutu.
Ehe. Eh.
You see?
Eh.
Now. Hata ni wewe ulimwambia hi love, uko aje?
What?
Ukamwambia akakujibu niko poa. Ukamwambia hey, na umenyamaza, kwani shida ni nini? Akakwambia naona ni kama mambo yetu inaanza kuharibika, ni kama bibi yako ameanza kushuku vitu.
Ukamwambia, ah, wewe usijali, anakuanga tu hivyo short temper. Sasa kwani hiyo kelele ya jana imekustua? Akakwambia, he, mimi unajua ni baby girl, sipendi kukeleleshwa na sipendi mtu anapiga kelele. Ukamwambia wacha mambo mingi. Ukamwambia niko kutu.
Hizo ni vitu haziko. Hizo ni vitu
Sawa. Akakuuliza, akajibu akicheka.
ama ni best yangu alitumia simu yangu kunini.
Akakuuliza ni uko kutu wapi?
Eh?
You understand?
Aha.
Wewe ukamwambia si wewe unajua tu mali niko. Unajua kutu yenye niko. Akakujibu akikuuliza, acha bibi yako aone, acha bibi yako aone
Sawa. Ah, hizi kwa text zangu.
ni za nani?
Hata wewe unajuanga venye namtextingi saa zingine.
Niko kutu.
Hebu cheki.
Akakuuliza, akajibu akicheka akakuuliza uko kutu wapi?
Babe, babe.
Ukamwambia si wewe unajua.
Hebu sikia.
Ah ah.
Si wewe unajua mali nakuanga kutu.
Hebu sikia.
Akamwambia kwani bibi ya kukuni vizuri?
Sikia. Ati
Ukamwambia huyu siku hizi ni kama hanitoshelezi juu ananipeanga just only a minute hata siridhiki.
hebu tucheki. Hebu tucheki.
Ukamjibu, akakujibu akakwambia surely babe, are you sure? Ama unanipendanga tu juu ya sex?
Au
Ukamwambia no, mimi I really love you. Akakwambia by the way babe, there is something I need to talk with you.
hizo messages si zangu.
Ukamwambia okay, just tell me.
Umejua watu
Ehe, sikia venye akamwambia I think I am pregnant for you. Ukamwambia what? Are you sure?
hey, buda.
Ah ah.
Akakwambia yeah.
Acha jokes, acha
Relax, wacha nisome.
Sikiza,
jokes, acha jokes.
Acha nisome message.
akakwambia yeah.
Ah, we tulia babe, we tulia.
Relax.
Akakwambia yeah.
Acha jokes.
Ukajibu ukamwambia aje na
Eh? Ah, acha jokes. Hiyo
kwani haukuwa
Ah ah, ni nini unakimbililia simu?
unachekini aje? We babe hadi unajua. Hebu
aje?
Tulia.
wacha kupe hiyo
Sikiza,
Relax.
simu, eh? Hebu
aje?
Ah ah,
angalia venye msa ana text.
Sikiza.
Wewe ni jamaa anaweza kuwa ametumia simu
relax. Mbona unaanza
Hapana.
yangu.
kujishuku?
Ah, anaweza kuwa ametumia simu yangu ku.
Unajishuku kwa nini? Ah ah, unajishuku kwa nini?
Niko na mabeste wengi saa zingine nawasaidianga pia, eh?
Ngoja asome message. Si hata umeongojea yangu akasoma.
Haya. Aje?
Sawa, sawa.
Relax.
Ni yeye anauliza aje?
Acha nitulie.
The baby girl akamwambia hata mimi nimeshindwa juu ndio nilikuwa nimemaliza my periods na nimeshindwa nimeishika aje. Ukamwambia what the fuck, uliniambia si nilikuuliza kama uko safe, ukaniambia yeah. Akakwambia yeah, hata mimi nilikuwa najua I am safe. Ukamuuliza so itakuwa aje na venye tuko nyumba moja, what about saa hii bibi yangu aone, unajua mimba haiwezi fichika, tutafanya aje?
Sawa. Sasa ni nini?
Akakujibu the person umesave L, akakujibu akakwambia unaona aje, si unipangie nyumba.
Ah ah. Relax.
Ukamwambia saa hii naye unajua vizuri kazi imerudi chini, only option you can do tufanye aje, si tuabort hiyo mimba. Akakujibu akamwambia we, mimi huwa naogopa abortion because nasikianga abortion,
Aya, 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 aya. Siwezi amini vitu kaa hizo. Eh?
inaweza fanya mtu akufe, unataka nikufe?
Walai siwezi amini vitu kaa hizo be.
Ukamwambia mtu akufangi,
Unaona?
Just relax.
those are just a rumors.
Eh.
Akakwambia okay, no problem, wewe ongea na daktari nione, ama kama umeona kunipangia nyumba ni ngumu.
Relax.
Ukamwambia si ngumu but ni venye kazi iko down, but wewe usijali, I got you, I really love you. Akakuuliza unanipenda na unaniambia nitoe mimba, what kind of love is that? Wewe ukamwambia babe, trust me, I love you. Akakuuliza let me ask you a question, between me and your wife, who do you love most? Ukajibu ukamuuliza kwa nini unauliza hiyo swali? Akakwambia just answer me. Akamjibu I love you most but my wife ni venye ni mama mtoto, lakini unajua mapenzi yote iko kwako. Akakwambia surely?
What?
Akakwambia yeah. Akakwambia I'm jealous, mimi sitakangi kushare. Wewe ukamjibu ukamwambia kushare aje? Wacha hizo conversations, unajua vizuri ulitupata pamoja and tunafaa kukubali the situation.
So,
Akakujibu akakwambia,
Afanya aje? Leta teja yangu.
Just talk.
Oh, cheki.
akakujibu akakwambia
Ah, leta teja yangu bana.
Ah ah.
wacha nimalize, acha tu nimalize.
Wacha. Ah, leta tu simu yangu, eh.
Akakujibu akakwambia but for me I
Ah, leta simu, leta simu. Ah, acha nini?
don't share.
Acha nini kwanza?
Is either aende juu hata mimi already nimekubebea Kenya amekubebea.
Ah. Ah, acha simu. Acha simu.
Ai, ye, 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 ye.
Nipe simu yangu ba.
Hapo ndo tumefikishana.
Pesi zi, cheki.
Ye, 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 ye.
Leta simu jo, leta simu.
Eh?
Leta simu. Hizo.
L. Nani umesave L?
Hapo ndo tumefikishana.
Ah, wewe enda bana.
Ah ah.
Ah.
Na ni kama mtu mko naye kwa nyumba moja.
Azi wewe au uliokuja ku break my relationship ama ilikuwa?
Hapo ndo tumefikishana. Answer my question. Hapo ndo tumefikishana.
We aizi, tulia, unaona?
Ah ah. Hapo ndo tumefikishana.
Cheki.
Who is L?
Cheki hizi unaona?
Amesoma message yangu. Mimi hakuna kitu
Deno. Unajua Deno si ndio? Best yangu alitumia hii simu yangu.
hakuna, hakuna cha mambo cha Deno hapa.
Ah ah. Wewe msee utumia simu yangu hata kubet, eh?
Ah ah.
Unaona?
Just
Ya nanga.
So betting na message inaingiana
leave me.
Ona.
aje?
Mimi sasa siwezi jua kichat na mtu mwingine alafu na
Just leave me alone.
Aje, aje.
nini, unaona?
Aje.
Hata WhatsApp yeye uingia, eh?
Na mnakaa na ni kama
Mbona mimi umeniuliza Tyson na nikakwambia Tyson ni my neighbor.
Hata WhatsApp yeye huingia. Hata WhatsApp yeye huingia.
Just
Babe, sikia.
Hebu leta.
Tyson is our neighbor.
Leta fanya aje?
Eh?
Tu confirm, tulete tu confirm hiyo namba. Tupige hiyo simu.
Tyson ni our neighbor.
Confirm aje? Na huyu asha jam.
Leta simu yako tu.
Sasa tu confirm aje na huyu asha jam.
Eh.
Sasa unaona babe? Sikiza.
Ah, mimi sitaki kusikiza.
Sikiza.
Who is L? Just answer my question. Who is L?
Wewe L. Mi sijui L ni nani.
Na mbona umemsave L? Alafu hizo message zote ni za nini?
Haya, wacha nikushow sasa mimi mwenyewe.
Ah, mimi sitaki kusikia.
Achana huyu. Achana huyu, wacha nikwambie.
Ah ah, who is L?
Fanya hivi.
Mimi umeniuliza Tyson.
Unaona hivi?
Tyson nikakwambia ni neighbor.
Wewe si unajuanga venye nakutextingi.
Just leave me alone.
Ah, unajua venye hata mimi hutumanga text. Hii text zinakaa zangu. Hebu ona venye huyu msee ana text.
Umeniuliza kuhusu Tyson.
Eh? Mimi situmiangi ma capital, mimi situmiangi ma capital letter kwa nini zangu, unaona?
Nikakwambia Tyson ni jira. Ah, sitaki kusikia. Sitaki kusikia.
Capital letter ndio ujitetee nani hapa?
Ah, mimi situmiangi capital letter hadi yeye anajua.
Ah ah.
Na hii nini?
Nimemuuliza tu swali.
Cheki, cheki.
Who is L?
Huyu msee hadi mimi texting zangu mimi hupenga space na maile.
Hataki kuniambia. Ah.
Unaona? Wewe unajua babe.
Just leave me alone.
Tulia sasa. Ilikuwa tena tujamiane hivi tena.
Leave me alone. Who is L? Ansa jibu swali yangu.
Ah, mimi sijui L ni nani.
Na mbona umemsave hapa L?
Ah, sijui L ni nani.
Mimi umeniuliza Tyson.
Sijui L ni nani.
Tyson nikakwambia ni neighbor.
Eh? Mimi sijui L ni nani.
Na ananijulia tu hali tu.
Mimi sijui L ni nani. Na wewe pia kwa hiyo Tyson alikuwa best yako ama ni?
Ni best yangu na ni neighbor.
Ona huyu L mimi sijui.
Ni
Deno,
Mimi
kama umempea mimba, si ndio?
Deno, Deno. Eh?
Ni kama umepeana mimba.
Si mimi. Mimba gani tena?
Mimba ni ya nani? Ah ah.
Ah, mimba gani na mimi?
Una explain mbona
Ah ah.
Kama eh?
kwambie aseme anakwanga jealous na bibi yako?
Eh. Ah, hapana jo. We babe si believe vitu kaa hizi.
Mimba ni ya nani?
Ah, hizi ni ma bullshit hizi eh.
Ah ah, mimba ni ya nani?
Hizi ni ma bullshit, ona.
Just tell me.
Isifanye tu.
Just leave me alone.
Eh, babe. Hivyo ndio unaweza nifanyia juu.
Who is L? L ni nani?
Si nimekwambia sijui. Mimi sijui.
L ni nani?
Sijui.
Nimekaa tu kwa nyumba kama mimi mtu mjinga.
Sasa mimi ndio unanipiga kofi hivyo, eh?
Sasa anasema ako na mimba yako. Anasema ako na mimba yako.
Walai unani
Hadi unampeleka unamwambia atiende kwa daktari. Kwa daktari kufanya nini?
sio najaribu kukuexplainia, unaona?
Oh, kwa hivyo mimi sitaki kuexplain. Sitaki explanation zako.
Najaribu kukuexplainia, acha kujam, uko na bola, utafanya utakusema vitu mingi hapa, unaona?
Niache. Acha icost.
Acha kujam.
Acha icost.
Eh?
Acha icost.
Wewe sikia nikuexplainie vitu.
Sitaki kuexplain kila kitu.
Sawa? Hebu tuende basi.
Niache.
Hebu tuende.
Niache. Niache.
Twende home nikushow. Come, twende home.
Just leave me alone. Niache.
Twende home nikushow.
Maneno ya mimba imetokea wapi hapa?
Sijui story ya huyu anasema.
Maneno ya mimba imetokea wapi hapa?
Eh? Mimi hadi sijui yeye ndiye amejiwekelea hizo ma L, eh?
Hadi mnapanga venye mtaenda kwa daktari mtoe mimba, si ndio?
Hizo ma L inaweza kuwa yeye ndiye amejicreatea kwa simu hapa, mimi sijui.
Si ndio hii simu amenisomea.
Ai, si unaweza mimi si hadi si trust huyu mjamaa, unaona?
Aya, tumia fanya hivi. Fanya hivi.
Hmm?
Fanya hivi.
Siwezi trust jamaa kama huyo, eh? Ama mlikuwa mmepanga deal na yeye pia kujia nini, eh?
Hapana, hapana, fanya hivi.
Umejua cheki. Hebu nikuulize.
Mimi hata
Fanya hivi.
Ulikuwa umepanga deal na
hakuna deal nimepanda.
Fanya hivi.
huyu dem? Eh?
Mimi hakuna deal napanga.
Kuna venye mnajuana ama?
Nipe hiyo namba. Nipe hiyo namba.
Mnanigeuzia. Sasa mnajaribu kunigeuzia, si ndio?
Just give.
Wewe unasema wewe cheki.
Nipe hiyo namba.
Usifanye kitu unajaribu kutaka kufanya juu.
Nipe hiyo namba.
Juu.
Hebu
Juu. Umejua nakuheshimu tu juu ya ball, unaona?
nipe hiyo namba. Nipe hiyo namba.
Zi, wewe chorea.
Hakuna cha kuchorea hapa. Nipe hiyo namba.
Cheki.
Mbona hutaki kunipea namba niongee naye?
Kuwa, hebu rudi chini, rudi chini. Be calm please, be calm.
Hakuna cha kurudi chini. Yaani mnapanga hadi venye mtaenda kutoa mimba hadi kwa daktari.
Sasa cheki. Mnajuana na huyu dem, si ndio?
Mimi sana nimemjuana na wapi? Si mimi nimesoma tu vitu, mimi nimesoma tu vitu ziko kwa simu yako.
Ilikuwa unajaribu kutu, eh? Aha.
Me nothing I have with your wife.
L, unasave
Sasa wewe uko comfortable ushako vitu kaa hizi kwetu.
L. Who is L?
Eh?
Mimi nimekosa nini? Si
Eh?
Who is L?
mimi nimesoma tu message.
Hujui L ni nani? Na mimi nimekwambia twende kwa nyumba.
Mimi sitaki. Hakuna mahali tunaenda na wewe.
Ona, twende home, twende home.
Mimi hakuna mahali tunaenda na wewe.
Hata huko shop hatuendi, huko shop tusiende please.
Fanya hivi.
Twende home nikuexplainie, eh?
Jibu swali yangu. Na nataka unijibu.
Twende.
Sawa? Sawa? Jibu swali yangu. Kwa daktari mlikuwa mnaenda kufanya nini? Juu hizo ni text nimeona.
Nimekwambiaje babe, eh?
Kwa daktari mlikuwa mnaenda kufanya nini?
Huo si mimi. Sijui hata mtu alitumia nakwambia Deno, wacha nipigie Deno, si ndio?
Kwa daktari
Ah, nipigie Deno saa hii.
leta hiyo namba.
Ah, unajua ukisikia Deno hizo ni my brother code.
Nipe hiyo namba.
Si ati bro code gani sasa
Hiyo ni bro code.
Nipe hiyo namba.
wewe uko na bro code hata wewe.
Hiyo ni bro code.
Nipe hiyo namba.
Wewe bro code gani ushakuja kuleta nini kati yangu na huyu, ha?
Wewe fanya aje mama? Wewe enda tu home. Wewe enda tu home.
Ha?
Nipe tu.
Ai
Nipe tu.
Enda tu home.
zi, twende home, twende.
Acha niende. Just leave me alone.
Oya babe.
Hapo hakuna, hapo unadanganywa.
Cheki tutasolve home basi sawa? Please.
Sitaki
Yeah. Babe.
Sitaki kusikia.
Ah, fanya naamini fala kama huyu basi. Wewe ndio naamini kuniliko, si ndio?
But bro, mi hata si kuniamini, si simu ni yako.
Sasa wewe ndio umeleta hizi vitu. Wewe pia itakukamia karma bana. Karma is real. Unaona kitu umenikosa. Lakini najua venye babe, tutapatana sawa? Acha niende tu mahali ni nini, nitulie tulie kidogo, najua venye nakuja.
We. Okay, kati hiyo kitu director. Kamzee.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.